Akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akimuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii neno ni ya kutia nguvu. Hakuna mtu angejua Sara na hiyo miaka yake kama angepata mimba, lakini vile Mungu akisema kitu amesema. Haijalishi kama yeye ni mzee, haijalishi vile uko, lakini Mungu akisema amesema. Biblia inatuambia watu walikuwa wanacheka juu ya hii miaka ya Ibrahim na Sara, miaka 100, miaka 100, ati huyo ndio anaenda kutia Sara mimba. Lakini Mungu akisema utazaa, hata kama wewe ni mzee utazaa kwa uwezo wa Mungu. Biblia inatuambia Ibrahim alikuwa amekufa moyo juu ya hiyo miaka ako nayo. Hakudhani anaweza kubarikiwa na mtoto mpaka akatia mfanyakazi wake Hagar mimba, wakazaa na yeye juu ya kukufa moyo. Kumbe naye Mungu anampangia mema, akapatia Sara mtoto Isaka. Wakati Biblia inatuambia hivi, wakati Ibrahimu alikuwa na huyu mjakazi wake Sara hakufurahia, akaambia mume wake huyu Ibrahim, fukuza huyu mjakazi juu tayari mimi nimefanikiwa na mtoto, niko na mtoto wangu, fukuza huyu Hagar na kijana yake. Akamfukuza. Lakini kabla amfukuze, Ibrahimu hakufurahia, alijiuliza maswali sana. Naye Mungu mwenye kupanga Sara apate mtoto, akaambia Ibrahim, tii vile unaambiwa na mke wako Sara. Akaamuka mapema sana, akatayarisha mkate na kitu ya maji, akapangia huyu mjakazi wake na mtoto, wakatoka. Hawakujua kule wanaenda, wakaenda mpaka jangwani. Huko jangwani ni kama walikuwa wamepotea, Biblia inatuambia ile maji huyu mtoto alikuwa amepangiwa ikaisha. Kuisha huko hakukuwa na kisima ama maji mahali popote. Huyu mtoto akalia akiitisha maji, na juu ametoka kwa uzao wa Ibrahim, Mungu alikuwa anamjua. Wakati alikuwa analia anaitisha maji, Mungu akatuma malaika wake. Kutuma malaika mahali mtoto alikuwa analia, analia, anaitisha maji, lakini malaika wa Mungu akafungua huyu Hagar macho, akaona kisima, mahali kisima iko. Wakaenda wakateka maji na wakakunywa. Kukunywa juu Mungu hangewasha huyu mtoto juu alikuwa ametoka kwa uzao wa Ibrahim, na hakumuacha hivyo, akamuachia taifa, taifa kuu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, wakati unahaidio baraka mahali hapa, itakuja. Juu ni Mungu anasema itakuja. Tusihangaike, tusifafaike. Mungu akisema amesema. Ukienda hapo 22 verse 22, huyu mtoto huyu wa Ibrahim, Mungu akajaribu Ibrahim aone vile ako, akamjaribu na huyu mtoto, akamwambia ni lazima unitolee sadaka ya huyu mtoto. Akachukua punda wakaenda kwa mlima. Kwenda kwa mlima, akawasha punda mahali, wakapanda juu ya mlima. Na wakati walikuwa wanapanda na Isaac, Isaac alikuwa anauliza baba yake maswali, juu naenda kutoa sadaka, kondoo iko wapi? Naye Ibrahimu anaambia mtoto, usijali, Mungu mwenye kutengeneza hii mambo atalete kondoo. Wakaenda, mtoto Ibrahim akatafuta kuni, akahakisha, akaralisha huyu Isaac. Na Ibrahim hakukuwa na mtoto mwingine, ni huyu tu. Akaraswa kwa kuni na akachomoa kisu. Alikuwa anataka kumchinja. Wakati anainua kisu juu, akasikia sauti imetoka mbinguni inamwambia, Ibrahim, Ibrahim, usiue mwanao, kondoo iko pale kwa kichaka. Kwa hakika akaangalia na akaona hiyo kondoo na akaiona na akachukua na akatolea Mungu sadaka. Wakati uko hapa na umeitishwa kitu, usinung'unike juu hakuna kitu haina gharama. Ona huyu mtoto huyu Ibrahim hakukuwa na mtoto mwingine, ni huyu tu, na Mungu anamwambia ni lazima unitolee sadaka, na hangekataa juu ni Mungu, na huyo Mungu ndiye alikuwa amempatia. Kwa hivyo ukiambiwa toa kitu, Toa na roho safi, na hakuna mahali hakutoangi kitu. Nilishangaa juzi, kuna mama tulikuwa tunafanya naye kazi, ni anashiriki Catholic. Tukiongea tu mambo ya mahali mtu anashiriki, akaniambia kuna wakati baba yao alikuwa amekufa huko Nyeri, na vile amekufa, usaidizi ni lazima utoe mahali unashiriki usaidiwe. Akaniambia yeye alikuwa anaenda jumuiya hii yao, wanakuwaga na jumuiya house to house, na kuna siku zile wanaendaga, na sio hivyo wanatoa kitu kwa hiyo jumuiya. Sasa yeye hakukuwa anatoa, lakini kwa kuenda jumuiya hakosi, anaenda. Wakati baba yao alikufa huko Nyeri, akakimbia kwa Fala, akamwambia niko na msiba huko Nyeri ya baba. Akamwambia enda kwa huyo mkubwa wa jumuiya, juu kila jumuiya sehemu sehemu ni lazima ikuwe na mwenye kusimamia, juu hatuwezi kusimamia sisi wote, ni lazima kukuwe na moja wa kuongoza. Akaenda akamwambia vile kumetendeka huko nyumbani, naye akamwambia wacha tuende kwa Fala, tuende mpaka ofisi ya Fala. Wakaenda. Kuenda, kitu ya kwanza Fala alisema, hebu toa kitabu tuone kama unatoanga kitu. Kuangaliwa hatoi hata chochote. Fala akamwambia sasa nitafanya nini? Yes, unaendanga jumuiya lakini matoleo hutoi, ile inatolewa na wengine. Sasa nitakufanya nini? Enda mkaongee na mwenye kusimamia jumuiya, anasuguswa hivi. Mwenye jumuiya naye akamwambia mimi sina la kusema juu hutoangi. Akapotelea hivyo, hata hakurudi church tena, akatoka akaenda ACK akidhani hata hiyo ACK haitoangu na inatolewa. Sasa tulikuwa tunaongea, akaniambia nilienda ACK nikidhani hata huko ndio kuzuri na huko ndio wasi kabisa. Akakaa akarudi Catholic. Kurudi Catholic akaanza kuchukua hii jukumu ya kutoa kila kitu. Kwa hivyo ukiambiwa hapa toa, toa, baadaye usilie. Na mbarikiwe.